Nimeona manabii wanaopewa pesa ili kutabiri uongo kwa ajili ya taifa hili, na nimesikia Mungu anaenda kuwashughulikia. Kila atakayeinua kinywa hiki kutabiri uongo kwa ajili ya hili taifa, Bwana atamshughulikia waziwazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. I have seen prophetess, prophets, prophetess, apostles wanakalishwa kwenye vikao, wanapewa pesa ili watabiri uongo. Bwana ashughulike nao. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kulisaidia taifa hili. Hakutainuka kinywa chochote kile cha unabii ili kudanganya taifa, in the mighty name of Jesus. Lakini jambo la pili ambalo nataka tuliombee taifa letu, nimeona pia makanisa mengi yanaenda kufungwa. Nimeona vita inahamia kwenye makanisa, wachungaji wanashambuliwa. Nimeona hatari kubwa ambayo I have seen a big danger. Nimeona hatari kubwa, hatari kubwa kwa wachungaji, hatari kubwa kwa manabii watakaosimama kusema kweli kwenye nyakati hizi. Tuwaombee wachungaji wanaosimama kidete kwa ajili ya kusema kweli. Bwana walinde na makanisa yao yasifungwe. Jambo la tatu ambalo nimeliona, nimeona Watanzania, I have seen Watanzania waliojawa na roho ya hofu na woga, waliokosa kuona tumaini la kweli, lakini nimeona Mungu akiwarejeshea tumaini la kweli. Mambo haya matatu nataka manne, nataka tuliombee taifa letu, tumwambie Mungu udhihirike na uonekane kwetu. Oh my God, my God. Nafikiri hata hili nikiwaambia pia litakuwa ni jambo sahihi. Nimeona manabii wanaopewa pesa ili kutabiri uongo kwa ajili ya taifa hili, na nimesikia Mungu anaenda kuwashughulikia. Kila atakayeinua kinywa hiki kutabiri uongo kwa ajili ya hili taifa, Bwana atamshughulikia waziwazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. I have seen prophetess, prophets, prophetess, apostles wanakalishwa kwenye vikao, wanapewa pesa ili watabiri uongo. Bwana ashughulike nao. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kulisaidia taifa hili. Hakutainuka kinywa chochote kile cha unabii ili kudanganya taifa, in the mighty name of Jesus. Lakini jambo la pili ambalo nataka tuliombee taifa letu, nimeona pia makanisa mengi yanaenda kufungwa. Nimeona vita inahamia kwenye makanisa, wachungaji wanashambuliwa. Nimeona hatari kubwa ambayo I have seen a big danger. Nimeona hatari kubwa, hatari kubwa kwa wachungaji, hatari kubwa kwa manabii watakaosimama kusema kweli kwenye nyakati hizi. Tuwaombee wachungaji wanaosimama kidete kwa ajili ya kusema kweli. Bwana walinde na makanisa yao yasifungwe. Jambo la tatu ambalo nimeliona, nimeona Watanzania, I have